Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Ametuombea mwanzo mpaka mwisho, na mbele tutaanza kwa kipindi cha pili. Kwa kufungua kipindi cha pili, kwa heshima tunamuita mama kiongozi wa cité yetu ya Kiliba atufungulie kipindi cha pili. Karibu mama.
Jambo tena mkutano. Jambo sana. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mmekuja kufanya hapa kwetu Kiliba. Nawapongeza mara tena. Tena pia nashukuru wimbo ambao mmeimba hapa nyuma. Ni wimbo ambao unatusisimua na kutukumbusha mengi. Tunawashukuru sana kwa hilo. Tunashukuru padri vile pia kufanya misa kwa wafu. Tunashukuru wakaaji wa Kiliba kwa sababu wameitwa na wameitika. Tunasema asante sana na tunasema tena pole kwa zile jamaa zote ambazo baba, mama, wakaka walipoteza kwa ile siku. Mungu aendelee kutupatia nguvu. Na ninashukuru hata coordinateur kwa maandalizi yote ambayo amefanya. Asante.
Tuwashukuru mama mkuu kiongozi wa cité yetu ya Kiliba. Bila kuponda muda, tutakwenda haraka paske ni nyakati za magharibi na saa zetu zimeyoyoma sana. Tutaenda haraka, tunamwita coordinateur wa SOJEF Mondial, yaani umoja wa vijana wa Kifuliru kwa dunia nzima. Karibu kwako mheshimiwa, kwa kutupa neno ya lengo kuwa hapa kwa siku ya leo.
Asante. Ngoja kwanza nisalimie watu wote, lakini ningependa kuwakumbusha kwamba mimi ni coordinateur wa Solidarité des Jeunes Fuliru au niveau mondial. Sawa Mfuliru, Kifuliru ndio ingekuwa lugha yetu tungetumia hapa. Mtusamehe kwa sababu kati ya waalikwa wetu kuna wale wengine hawajui Kifuliru. Ndio sababu tunaingia kwa Kiswahili ambayo ni lugha yenye watu wote wanaweza kusikia na ambayo wote tunaweza kubadilishana mawazo. Papa Padre, tunakukaribisha sana. Tulikuwa na hamu sana ya kukua mahali sawa hapa ili kusherehekea hii sikukuu ya miaka 26 kisha watu zaidi ya 141 wa civil kukufa bila kukua kwenye uwanja wa mapambano. Watu wanalala manyumbani kwao, wanalamuka asubuhi, kuna majambazi ambao wanashikilia silaha, na zaidi sana majambazi ambao si wenyeji, si Wakongomani, hapana, Wanyarwanda, Warundi, Waugande, ndio wanatokea wandugu yetu na wanaume zaidi ya 141. Ni kilio ilikuwa hapa sana, kwa sababu mwaka ile mimi nilikuwa hapa Kiliba. Nilizaliwa Sange, lakini nilikuwa nasomea hapa Kiliba. Nilikuwa kwa marehemu Japonais, kwa Mwemble, kwa Msema Isaka, ni hapo nilikuwa. Kisha kulamuka tu asubuhi, tunasikia watu wako wanalia, Kiliba mzima ilia, sisi sote tulilia. Na kwa hiyo nitatoa kwanza pole kwa jamaa zote ambazo zilikumbwa na huu msiba, na kwa mimi mwenyewe kwa sababu nililia ile siku. Na zaidi sana, mwache nishukuru nyinyi wote kwa sababu mlijipatia ile muda kusikia tunawatumia invitation mkuye tusherehekee pamoja na mnakuja. Hii ndio mara yetu ya kwanza, ndio mwaka yetu ya kwanza tunaongoza hii kikundi, na ni mara ya kwanza tunaorganiser hii sortie ya hivi. Nafikiri kwa kuungana mkono pamoja, mwaka kesho tena tutakuwa hapa na mwaka na mwaka na mwaka mpaka siku justice itafanya kazi yake, kwa sababu sababu ya kufanya hii ni kusema gouvernement yetu ya Congo, opinion internationale ikumbuke kwamba massacre ilikuwa Kiliba, na namna tu ya kutunza vidonda hapa ni kukamata wale waburo wote wenye waliua watu wawatie devant justice na barépondre kwa maactes walifanya. Hiyo ndio sababu kubwa inatuma tunafanya. Na kwa Sababu kanisa ina ile jukumu ya kutakasa mioyo ya wafu, ndio sababu tunaita padre atufanyie misa ili Mungu mwenye rehema atakase zile nafsi za wandugu zetu walikufa. Kuna wamoja walikuwa huenda makosa kidogo kidogo, Mungu anaweza kuwa tena na huruma kwao na kuwatakasa na kuwaingiza kwenye uzima wa milele. Asante sana.
Tunashukuru sana coordinator wa SOJEF Mondial kwa ile shukrani ametupa kwa mkutano nzima. Bila kuponda muda, labda ni kwa ukaribisho ningeongezea kidogo yale mkuu kiongozi amesema wa SOJEF Mondial. Lengo kuwa hapa kwa Kiliba amesema, na sisi kama wakaaji wa hapa Kiliba, sikukuu yetu ya leo ya kukumbuka wenzetu waliouawa 140 na zaidi wamekufa bila hatia, na ndio maana kuwa hapa kwa siku ya leo tunashukuru sana bwana kiongozi, na mtatua razi kidogo nda pana mwangaza pale. Ilikuwa prévu, yani imetayarishwa kwa tariki 18 ya kila mwaka kwa kila mwezi wa 10, lakini mnaanza jiuliza juu yani tumefanya kwa tariki 30, labda kuna mawazo fulani fulani kwa watu. Nipe mwangaza ni hivi, kama tumekamata kwa siku ya leo tangu Kiliba massacre patikane kwa Kiliba kwa mwaka iliyopita, mwaka wa 1996, ilikuwa siku ya 5 mwezi wa 10, na wazia na ndege na mtoto manga tazalika. Historia kwa Kiliba haita saulika haraka sana. Mutaniwa razi paske niko kwa machozi sana kwa siku ya leo. Tukashuhudia hivi, tukasema ikiwa kwa tarehe 18 hatukupata ile mbinu ya kutayarisha ile sikukuu, lazima tufanye mwezi wa 10 siishe, lazima tusherekee sikukuu hii. Ndio maana leo tuko hapa kwa tariki 30, lakini massacre ya Kiliba ilifanyika tariki 18 mwezi wa 10 mwaka wa 1996. Na wazee watu wa Kiliba, si ndivyo? Ilikuwa siku ya 5 na 5 kwa ile corridor. Tunashukuru sana kwa ukaribisho, twende haraka. Tunakaribisha wala shukrani tena kwa kanisa ya Eklezia Katoliki. Antuka mlitumarquer sana, mlitumarquer sana sana sana. Baba Padri, Mungu awabariki sana. Mwongozi, Mungu awabariki sana. Mlitumarquer na wazia kazi umefanza kwa siku ya leo, Mungu atawalipa, hatutasahau hii kazi umefanya. Kwa ukaribisho pia tena tunaenda kukaribisha kanisa la Eklezia Katoliki. Karibu kwa kipindi ya pili, twasema karibu kwenu nyinyi nyote. Tunakaribisha population yote na kando kando ya Kiliba. Wakati umesikia habari kama leo tutafanya kumbukumbu ya wenzetu hapa kwa tariki hii, twasema nyinyi wote karibu. Twasema tena karibu kwa wale walioachwa na wenzetu waliouawa, nadhani wako hapa na jamaa mingi zinajaa hapa, wamama, vijana, kwa vijana wa kike, vijana wa kiume, twasema na wazee pia walioachwa na wenzetu waliokufa hapa, twasema mkaribie. Na wakaaji wa Kiliba pia nimesema, na twende kwenye wakuu viongozi wa hapa, niingie kwenye wakuu viongozi wa serikali, ndio twasema karibu tena kwa mama kiongozi wa cité yetu ya Kiliba, asimame tena. Aliba takuijiana au wahai beba le damu. Ndio mama kiongozi wa cité yetu ya Kiliba huyo, mama Matumaini Kadudu Anastasie. Mama ananiongezea ya Français inanishinda kusema hivi. Mama, tunasema karibu. Tunasema karibu kwa majoro wetu wa PNC hapa, kama mjui naye simame mumuone. Majoro wetu wa polisi. Sita msema mjina ni mko yangu inanishinda kusema mko mjina. Tunasema karibu mtano. Ndio. Tunaendelea, tunasema karibu Kwa watu ambao wametoka mbali na karibu, Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa nguvu kwa siku nyingine muwe hapa kwetu Kiliba. Tunakaribisha wageni wetu ambao wametoka Makobola. Makobola Dagade tangisi mundu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, muda umeenda. Lakini kwa heshima tunamshukuru Baba Pastor Muyukunu. Asimame niseme shukrani zako. Hapa kwenye tuko njoo kwake. Tunashukuru sana kwa ile kazi umetenda. Hapa kwenye tuko njoo kwake. Mungu akubariki baba. Sawa sawa. Kipekee tena tunamkaribisha fondateur doyen wetu wa SOJEF Maître Bitao Kasikwa. Fondateur wetu wa SOJEF Maître Bitao Kasikwa, yeye ni mwanasheria. Sema karibu kwa kipekee. Tunasema karibu kwa SOJEF yote, simama mikono juu, SOJEF Mondial. Kama yote Mondial. Tunasema karibu pia mashirika ya kiraia ya hapa kwetu Kiliba. Mashirika ya kiraia tumewaalika wote. Hawakufika? Ah, wako. Sawa sawa. Oh, namuona kordo wa Force Vive. Nasema karibu mkubwa. Na wazia kwa mambo ya ukaribisho imekomea pale. Labda ningemsihi labda wamoja wa mjui nishakaribisha kama yote ya SOJEF Mondial, na tupende kusema tena shukrani kwa wale wenzetu ambao tumefanya lutte pamoja na SOJEF kutusaidia kuwa kwa sikukuu ya leo, wandugu wakina wa Engineer Paul, Maître Basimise Marango na wengine, Aguruguru Bigaro hapa Ngaruguse na wengine. Mungu awabariki kwa ile kazi mmefanya kwa siku ya leo. Depuis 5 heures wamoja walikuwa shakuwa deja hapa depuis 5 heures mpaka hivi. Eh bwana, Mungu awabariki sana. Merci kwa ile kazi mmefanya. Na labda kwa ile twende haraka. Kutakuwa kwa kipindi cha pili tu baba padri naye anatarejea kwenye ofisi yake, muda naye ni franga. Twende haraka, tunaita ndakuwa synthétique maneno yangu yote wenyewe watanielewa wanielewe. Tutafanya échantillon ya masemo tu tena sa minute kidogo kidogo tu, na wao watasema wakuwe synthétique mu maparole zao juu ya muda. Tutaanza kwa kutupatia historia. Historia ndaanza na watu wa Makobola juu ya massacre, wawe wafupi sana, wakitaka kamata mambo yote waikunje sawa karatasi na wanamaliza. Hapana kuwa unaenda kukoroka, unaenda wapi, unaenda wapi, hapana. Tunafunga tu kidogo tu, madogo tu, kumbe ni mengi. Tunaitwa Makobola anze, ndio anasema historia kidogo juu ya massacre ya Makobola, kidogo tu tunamaliza. Karibu mzee.
Jambo wote. Jambo tena. Mimi niko mzaliwa wa Makobola na wanasema muda ni mchache, lakini muda ingekuwa mrefu tungeeleza vya urefu vile vile. Sasa juu ya Makobola, massacre de Makobola ilianzaka tarehe 30 mwezi wa 12 unao mwaka wa 1199 na saa 3 na saa 4 za usubuhi. Watu wote wa pale Makobola walikuwa wana sherehe wa kufanya bonne année. Sasa male mauaji walikuja kwa ile fête, wakatokea njia tatu: njia ya juu ya barabara, mubarabara na kwenye Tanganyika. Kisha wakafata raia ya Makobola kufika kwenye kiwanja kile kenye walicheza kabumbu ya Masai, wakapiga masasi kwa kiolela. Watu wamoja wakataka ukimbilia kwenye pori, wengine wakakimbilia mumanyumba.
Wenyewe walikimbilia mu manyumba, walilunguzwa na moto. Wengine walipigwa machache kwa kukamatiwa na wale Wanyarwanda, ndio waliua wale watu wa Makobola. Sasa Bwana anasema kama muda ni mfupi, tungeeleza zaidi ya pale. Watu wa Makobola wenyewe walikufa ni 702, ndio wako udongoni. Hiyo ndio habari ya watu wa Makobola. Tungeeleza zaidi, lakini muda ni mfupi. Asante.
Asante. Mara kwa mara kama tunatémoigner hivi, huko watu wanaweza waza tutakuwa tunarudilia hii maneno mpaka wapi? Acha niambie watu kwamba hatutachoka na tutakuwa tunasema ni vile vile, juu mtu hawezi sababu kitu ambacho kilimupite. Mko munasikia wale ambao waliua watu Makobola wengi kwa ile wakati tulilamkia siku ya Mungu. Ilikuwa siku 5 mwezi ya 6 mwaka wa 2014, wao komashi. Alors mwa ile mwaka watu walikuwa wakikesha kwa maombi. Kulikuwa cérémonie ya Baporo, mnajua wanafanya mikutano siku 4, siku 5, mwezi mzima wako wanaomba Mungu. Na Mutarule kulikuwa kunatarajiwa ile mkutano ya maombi. Watu wakasikia milio ya masasi. Ilikuwa ingali mchana. Ilikuwa ingali mchana, karibuni masaa 7 ya mchana. Na wakati walisikia milio ya masasi, masasi ililia mpori. Masasi kalia mpori ya mingi. Watu wakawaza nini nachotokea mpori. Habari zikafika kwamba wanapeleka ng'ombe, ng'ombe saba za wenzetu pale chini, mnawajua Warundi na wengine mnawajua. Wakati walisikia vile ng'ombe ziliibiwa, waaskari wakafata. Sa walifata, wenzetu walikuwa na mabunduki pale chini, wakasema, "Nyinyi waaskari murudie, hamjui kazi." Wo peke wakakamata silaha na wakafata ng'ombe. Sa walifata ng'ombe, ng'ombe wakakuta ng'ombe zilishaenda, lakini kando kando kulikuwa kunachungwa zingine ng'ombe za Wafulero. Zile ng'ombe wakazipeleka, wakaleta ng'ombe 277. Ng'ombe saba zao walibeba, wakarudisha ng'ombe ngapi? 277. Masaa 10 masasi kakatika. Watu wakasema, yenye ilishapita ilishapita, hawatarudia tena. Saa ilifika saa 4 ya usiku, 22 heures, masasi kaanza. Gisi anatoka kusema wako na stratégie za kupita. Wamoja walipita barabarani, wengine wakapita ngambo ya chini, na wengine wakatokea kwa ile kanisa ya Baporo. Mwenye ashakafika Mutarule anayua kwenye kanisa ya Baporo iko. Wenye walipita chini waliingilia watu wakichoma. Wali munyumba ulo lusiku akahirira munyumba. Wali mwibarabara bakamulashira mwibarabara. Wali kukanisa bakamulashira kukanisa. Wakati masasi ilianza lia, watu wakaendelea kuomba Mungu. Eba ndo Mungu alimkai. Kuko pastere umoya alisema, "Mimi kama ni kukufa nitakufa, lakini sitakimbia." Uyo baba bakamusiga muhuna, banayita bandi boshi bali pembeni. Uyo baba nasigala muhuna. Bwana ki ali yaho? Tukabwana ali yaho ngo botagahuna Mungu. Hariko uyo Mungu wage akamukiza kulo. Nde bapadiri bayuvwa ndamenya. Wapadiri, niwaambie kwamba huyo mtumishi wa Mungu alisimama kwenye madhabahu na akaendelea kuomba.
Wakaua watu mkanisa, lakini yeye hakuchoka na kuomba na kuimba, na alibakia iko naimba ye peke mpaka asubuhi. Na ule baba hakukufa, bukakucha angali mzima. Lakini watu wengi walikufa, na wakati tulikuwa hesabia na waza tulikuta watu karibuni 37 bo bakafwa yaho kashi kukanisa yabo bakafwa. Abandi bakatwakizi batolaga mukishuka hariko yabo tukaharura abali kukanisa. Bakundwa, mureke tudete ko ukwibagira kuli kukayu, kuli kukayu ukwibagira kugakaya mukuba tukagenderera okudeta bino ukulinda Yesu akayisha babata mukulinda bagagira bwane bagagira ijije mananga kulinda Kristo akagaluka tumude tagano magambo gatakisubire mukaya kongwa nangahekeza yaho. Nashukuru.
Tunashukuru témoignage ya Mtarule, lakini Mtarule ni mtu anapenda sana kusema kwenye lugha yake. Labda tungeongeza kidogo kwa ile baba padre Jean alifuata hii. Nipate kwa Kifuliru. Lakini padre anasikiaka. Nishasikia padre anasema Kifuliru wakati mmoja. Mama wada kuhusu walikuwa muyuvu. Baba padre sawa. Kiliba, bado wewe. Kiliba. Témoignage kwa Kiliba, témoignage ya Kiliba.
Watu wa Kiliba jambo. Asante sana, tutasema kidogo kuhusu massacre ya Kiliba. Kwa kweli historika ya Kiliba ni ndefu sana, labda tukisema yote mrefu na banatusema muda iko kidogo sana, lakini tutajaribu kusema yale kidogo tunajua ajili ya massacre ya Kiliba. Kwa kweli wakati wa ndugu zetu, samahani sana, sio wa ndugu zetu, wakati Wanyarwanda walianza panda hapa kwetu Kiliba, walikuwa napita mwinyi mwingine banaita na Munindi pale. Walikuwa napanda mmoja mmoja, 20, 30, na pale tulikuwa nakimbia kila wakati kwenda chungulia kisi wako napanda. Lakini sisi raia tulikuwa tunajua ni nini iko. Tuliwazia tuko mchezo na tukakuwa nakimbia tunaenda angalia wenzetu wako napanda. Ni wakati walikuwa napanda, ulikuwa unaona kila mtu na bunduki yake na kasakoshi kake na chakula yake, kila mtu tunaangalia vile. Wakati walianza panda vile, mahabari zikaanza toka namna ngambo zote. Eh bwana, tuko muvita. Eh bwana, tuko muvita. Na kwa kweli vita ikaonekana kama ni vita Kiliba. Ilipofika siku ya tano, masaa tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka wa 1906, ilikuwa masaa za asubuhi asubuhi sana, masaa 11 na saa 10. Ni hapo tumesikia masasi inalia hapa ngambo juu zetu. Kila mtu mkitanda, wakati amesikia masasi akajishitua. Na akali kila mtu amejishitua na kutoka nje kusikia masasi ni nini. Ni hapo sasa kweli Wanyarwanda wamekuwa sasa wamezunguka mwingine yote. Wakati tumejaribu kutoka nje, tunaangalia ngambo na ngambo, tunaona hata Wanyarwanda na mubarabara walishakuwa ndani. Ni hapo kila mtu amekamata azimio ya kuangalia njia gani ndapita ajili nijeshape wala niponyoke hawa watu. Mwa ile mkusema nitoke niponyoke hawa watu, ni hapo sasa tumeanza kuuawa. Huko barabarani watakuona barabara, masasi na kupigia pale pale, wewe unaangukia pale pale. Na kabla ya kuanza vile, wameutilize ma strategie mingi kama wenzetu wamesema hapa. Wengine wamewahi kupita katika nyumba zetu. Stajiri mwenye kupata neema ya kutoka mbele wakati ile wakati ulisikia risasi ya kwanza, ni hapo wamepita kunyumba fulani fulani wakaanza uwa watu. Ni hapo tulimesikia jamaa ya mzee Kasanda, karibu watu 7 wamechinjiwa katika nyumba yao. Watu 7 wamechinjiwa katika nyumba yake. Watu 12, oh, nasaulika. Ni hapo ni nyumba moja hii.
Na tukienda ingine example ya pili kwa mzee Papa Barota hapa, waliua watu wawili katika nyumba ile, na wengine sasa ile kwa kukimbia barabarani yote ilikuwa ni maiti, mumakartie zote ilikuwa ni maiti. Na jambo la ajabu sana, tukakimbilia kama tunawaza tunaenda fichama ni katika shamba za miwa. Sasa shamba za miwa walikuwa natupa ni bombe tu pale kwenye bombe na ikala na moto naanzia pale, hauna huyo utatokea wapi, utaingilia wapi. Wale watu walikufa katika shamba za miwa tulishindwa kusabia. Kuna yaati Papa Ndahe marehemu naye alikufia katika shamba la miwa. Ikaonekana wakati tumeikaa kidogo tufanye kwa jumla ya watu waliouawa katika ile njia, tukaonekana kama tumefikiria kusabia na tuyamaliza, tushafika kwa watu 141 na bado wengine hatuyasabia, na wengine waliuawa katika maji yetu hii Tanganyika. Ili wakati mnaingia maboti, mna kila mtu anaingia kivyake, boti nafika ndani inazama. Na hapo ndio tumepoteza Papa Nzuruni hapa Kavunge naye katika maji yetu ya Tanganyika. Tunasema kwa neno hii wala kwa siku ile 18 hatutaacha kwenda na ikaa mahali hapa, tukumbuke wale wazetu wa baba wa mama waliotuacha pasipokosa. Na ajili Mnyarwanda alichukia tu Mkongomani na alichukia Mfulero sana, ndio maana tumeuawa vile. Na kama president amesema hadi Yesu atakuya, na tutasema tuko na lomba justice iweze wale wote walifanya kitendo hiki wabebe katika justice. Ni hapo tutasikia kama tumepata soulagement kidogo, warepondre kuzile maakte walifanya. Niyo kidogo ndapana katika masakre yetu imepatikana hapa Kiliba. Asante.
Ile amesema mwenzetu juu ya Kiliba amefanya tu synthèse tu. Nadhani mkaaji wa Kiliba anajua kila kitu kinachotendeka hapa. Tarikoko ndaye mundu wa Kiliba, ndaye mundu wa Kiliba ibagilio lusiku anaijikaba bino aleza nao, aleza nao tukengere nao mengisi mundu ajio histoire ngisi mundu ajuko jama nyingi bone Maurudi Bakasanda Barota Kalale Basekimena banandi banandi bali bingi bingi bwenene bandu zaidi ingana na makumi gana na mugungu eba lolo siku ngisi na Kiliba ijilio kongwa kungambo ye Kiliba. Twende haraka, tunamaliza, tunatamaliza, tunaenda kwa kumpa représentant wa société civile bare Uvira, Maître Bitawa. Maître, karibu.
Asante kunipatia neno. Mimi nitakuwa mfupi zaidi sababu tayari nimeitwa kwingine mkutano Uvira. Neno la kwanza ninasalimia mkutano wetu wa Kiliba. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni mwanasheria Bitahwakasi wa Jean Ferdinand. Nitazungumzia nukta tatu. Nukta ya kwanza ni hii: taifa yenye haikumbuki historia yake itaishi tena ile ile yenye hakuwa nakumbuka. Taifa yenye haikumbuki historia yake inawezekana iishi yale yale yenye yalimpata. Nikusema kumbukumbu la leo lazima tulikumbuke, sababu isirudie tena Kiliba. Neno la pili, wakati nilikuwa kiongozi wa shirika la kiraia Uvira, Kakungwe, tulipata shida. Tulitokea na vijana sita, maiti sita Kalimabenge. Nikaamua kama vile kiongozi tuporomoke nazo kwa maandamano mbao kilalo Kakungwe. Hawa Wanyarwanda biko na maele mingi, kumbe tayari wametutangulia. Tulikuwa pembeni na mzee marehemu Kuvyabana, alikuwa administrateur du territoire. Balitandika masasi pale, Kushebana alipata la mugulu, kila mtu wake. Mama yetu tukachukua pale Kakungwe, lakini mimi nikanusurika. Tunamshukuru Mungu sana. Neno la tatu, muko nasikia habari kunapita Goma, muko nasikia M23 haiko Goma tu, M23 iko Minembwe, M23 tayari iko Bijombo. Angelikuwa vile vijana kuwa Kuwavuruga vuruga kama tayari wanakamata mji. Ndio maana nawaomba nyinyi watu wa Kiliba, wanawake, vijana, wanaume, muwe makini sana, hali sio nzuri, muwe très très vigilant. Ba chef de quartier bote, ba chef de cité, yafaa kuambia watu wawe très très vigilant, hali sio mzuri, kujua nani analala pembeni yako, nani anatembea Kiliba. Kama ni sura yenyewe hamuonaki, mnakamata mnabeba ku cité, huyu hatumuonaki hapa, hali sio nzuri. Na mimi nawaambia hivi, wakichukua tu mji wa Goma, maanake ujue kama Bukavu ishakamatiwa, Uvira inakamatiwa, Fizi inakamatiwa. Hatuwezi kungoja panya itoke ngambo ingine kule ingie mpaka mchumba, hapana. Yafaa muwe très vigilant, hali sio nzuri. Kwa kumaliza, nitamalizia na mfano mmoja tu, lakini mbele nipate ule mfano, nitakuambia hivi: wale Wanyarwanda waliojipanga jina Banyamulenge baliandika barua bakapatia François Hollande Bukavu. Ile barua iko intitulée hivi: nettoyage ya wale Banyarwanda Banyamulenge par trois tribus, Bafuliru, Babembe na Banyindu. Mnaona ya kunettoyer. Nani ataniambia nettoyer Mfuliru? Kuviza.
Fagia. Fagia.
Kuotola. Sasa ile barua tayari imejibiwa na zile kabila tatu. Katika azimio wamesema hivi, Wafuliru, Wanyindu na Wabembe wameambia maire de la ville na du territoire, kuanzia kama habayakanusha ile kusema kama wale wazetu tuko ba génocidaires, hakuna kikao kitafanyika Uvira pamoja na wale Wanyarwanda, hakuna. Kama tunaingia kikaoni iko ndani, sisi tunaondoka, kama vile Mfuliru, Mubembe na Munyindu. Kwa mwisho, mimi kila mara nikisoma Biblia, padri yuko hapa atanisaidia, nitamtembelea katika siku zijazo. Yesu alipokuwa anatembea kutangaza Injili, alikutanaka na babandi munjia. Haiko mtu niko nasema Biblia. Yesu kuna mitume wake, Petro na wengine. Bale babandi bajambazi basha mzingira, hajui atapitia wapi. Sasa ule bandi wa kwanza wakati aliporomoka anataka kamata Yesu mateka. Yesu, sijui nani mwenyewe aliuliza mwingine. Mimi nawaza Yesu akauliza Petro. Nataka kumaliza. Mfungule masikio, natamaliza. Yesu akauliza Petro, "Uko na nini?" Petro akamjibu, "Niko na upanga." Uko nasikia? Wa kwanza mkuja vitulutulu, nisikie kaenda. Akasema hata. Yesu akamwambia kwamba kama niko mwana wa Mungu, akamata kalizikio, akatia kulisikio, wende. Akaambia benzabu mwenyewe iko huku, anatushinda nguvu, tukimbie. Na kuuliza wewe kijana wa Kiliba, baba wa Kiliba, mama wa Kiliba, uko na nini kuzuia M23? Asante.
Nanaambia detana ho. Nawapa wito wa rambirambi Makobola, Mutarule, Kiliba na mahali penginepo. Leo hii, baba padri, leo hii saa hii, shie Kiliba tulipata kuwapatia moyo, tusiogope. Shie hapa tulipata binafsi telefoni, nilipata menace kutoka Rwanda. Acha niwaambie ukweli. Nilipata menace kutoka mtu yuko Rwanda. Ananiita kwenye telefoni inbox. Hapana magroupe, ma réseaux sociaux, mano. Inbox, yaani binafsi kwenye simu. Nitaviambia mkuu wa mkoa, nilitembelea asubuhi kwake. Roho akaniambia, "Hapana, nyamaza, kaa kimya." Lakini hapa tena nikaniambia, "Mbona ulinyamaza nini? Sema tu." Akaniambia hivi. Mimi anaongea Kifulero. Kifulero. Akaniambia hivi, "Unaanza tena ya monument. Unaanza tena, mwaka jana tena tulikwambia kusikia." Akaniambia, "Sasa ndajionee, ndajionee kwa ile lako." Mimi nilimjua. Ni hao hao wenzetu. Mnanifuata? Ni hao hawa wenzetu. Ndio maana nasema wenzetu, tujipe moyo. Tutasema mpaka Yesu akuje. Tutasema juu ya hii monument, hatutanyamaza kimya mpaka Yesu akuje. Hata leo tukufa, watoto na watoto wetu watasema tu. Asante. Kisha tu.
Tapatie baba padri naye neno haraka.
Sawa, mimi sitapita tena mwa yale yote wenzetu walishasema, na wazi kama historia inaonekana kumonima, na wazi kuna wanafunzi wenye tunasomesha wanajua maana ya monima. Monima ile pale ya masakre ya Kiliba, na yule mwenye tapata bahati ya kuendelea atakuwa na kukumbuka maneno yenye ilipita humu Mkiliba. Hasa yale ambayo mimi nitakwenda kusema, kwa kuwa sisi ni wa societe civile, kazi yetu ni kusema. Ninapenda kushauri watu. Kuna watu wenye wanafanya urafiki na maadui zetu na wanawalaza humu mwingine. Na wakati hii masakre ilifika, kulikuwa watu wenye walilaza wale wa enemi humu mwingine. Mara hiyo msifanye vile, muwe makini, kwa kuwa maneno yenye iko Goma kwa bahati mbaya inaweza fika hapa, na wakati nafika hapa watu wajihami umufulirwa kadeta ko kuvinga vinga kusumbwa no wadeta litwanga batu muvinga vinga amagambo gagatukayira na toba kuduto tugahanula abantu siye ndo menye tutashauria watoto, kwa kuwa watoto wanajua kama ni michezo, lakini siyo michezo. Mwenye Rwanda anapenda hii nchi ya Kongo na vile ameipendelea zaidi. Tusilale, tuungane, na mwa ile kuungana yetu tutafaulu na tutashinda, puisque tuna Mungu. Mungu anajua wenye nchi na anajua watu wa kujiingiza, na kwa hiyo atatusaidia. Sina tena maneno ya kusema juu tuko maombolezo, kila mtu anayayua. Asante.
Tunaenda kuwa haraka, tutamaliza, kuna baki watu tatu tunamaliza. Tunamuita kwa heshima baba padri, labda na neno kuhusu kwa siku ya leo.
Amjambo tena kwa mkutano. Binafsi sina neno ya zaidi ya kuongeza kwa yale ambayo imekwisha kusemwa, lakini natanguliza kwanza neno la shukrani. Shukrani kwa wote na shukrani kwa wale waliokamata initiative ya kukumbuka ndugu zetu waliofariki tangu mwaka wa 1996. Ninakuwa na miaka mingi hapa Kiliba, lakini ni ya mara kwanza tunafanya hii ukumbusho. Ni ya kushukuru na kufelicite wa initiateur ya hii mambo. Tunasema tena asante kwa yale ambao mulifanya. Tunasema tena asante kwa kusali pamoja sisi sote na ndugu zetu waliotutangulia, nao waweze kupumzika kwa amani. Na kama vile wengine wanatoka kusema, na tulisema tena katika ibada ya misa ya kwamba nchi yetu haina usalama. Sisi sote katika sala zetu tuendelee kuiombea ili Mungu Mwenyezi mfalme wa amani atujalie tena amani ya kudumu ili tuweze tena kutembea gisi inapaswa kuwa katika nchi yenye kujiheshimia. Kwa mwisho ninasema tena asante kwa wote waliohudhuria, waliacha makazi zao, waliacha shughuli mbalimbali kwa kushirikiana na wale walio organize hii sikukuu. Tunasema asante, asante, asante.
Jambo, jambo tena na pole. Jambo la kwanza yenye ilipita hapa watu yote wanaijua. Kumbe sisi wakati tutazungumza tutajiadresse plutôt kubenye haviko hapa na labda wenye hawawezi wakatusikia mwi lugha ambayo tuko tunazungumza. Ila kabla sijafikia hiyo hatua, Nitaomba kwanza mkutano mzima wenyewe wanaikaa tusimame, tuobserve une minute ya silence en mémoire ya wenzetu wenye walituacha. Aksanti, tuikae. Alika coordinateur wa SOJEF, kama gisi mwenzangu alisema, mimi ni president wa conseil d'administration, kwa majina ni Yves Maliko Kabiona Mirebo. Nitazungumza katika lugha ya Kifaransa, message fupi, na coordinateur wangu ambaye ninamwalika hapa, Olivier Balikumwami Msegetera, alikuwa ameshajipresente, atazungumza katika lugha ya Kiingereza. Yale ambayo nitayasema mkifaransa atayasema mkiingereza. Sababu nasema hivi, message tutasema sio juu yenu mwe hapa. Message tunaisema juu ya wenye wako nje, wenye wako mbali, bazungu wenye kuzungumza Kifaransa na wenye kuzungumza Kiingereza, wajue yale ambayo yalitufikia hapa Uvira. Wakati mtu anasema Mkifuliru, unaweza mwenyeko Faransa atakusikia? Hatajua kama walituuyaka mtu hapa. Mwenye iko Amerika hatasikia, hatajua kama walikuuyaka mtu hapa. Ndiyo kazi ya ndugu yangu, atazungumza Mkiingereza, wenye kuwa Amerika nao wasikie, na mimi nitazungumza Mkifaransa, wenye kuwa Ufaransa na zingine nchi wasikie kile ambacho kilitukumba hapa Kiliba. Je m'adresse le plus particulièrement à ceux qui vivent ailleurs, en dehors de nos murs.
I address this message to those who live under our country and abroad.
Le 18 octobre 1996,
The 18th October of 1996,
les Banyarwanda, surnommés Banyamulenge,
the Banyarwanda, so-called Banyamulenge,
s'étaient emparés de notre cité de Kiliba,
have invaded our city of Kiliba,
massacrant
massacred
plus de 141 personnes,
more than 141 persons,
dont les femmes,
among them women, children,
les enfants, ainsi que les vieillards,
and the old persons,
des catégories de population qui n'avaient aucun moyen de défense.
the category of population who are weak so much.
Ce qui s'était passé à Kiliba
All that passed in Kiliba
n'était pas un fait isolé.
was not a fact of hazard,
D'autant plus que le même jour,
that the same day,
un autre massacre s'était passé à Bwegera.
another massacre has been done in Bwegera.
Quelques 12 jours avant,
Some 12 days before,
les mêmes Banyarwanda avaient massacré des malades à l'hôpital général de Lemera.
the same Banyarwanda have killed people, almost the weak people,
Je dis bien les malades qui gisaient sur le lit de l'hôpital.
the sick people in the hospital of Lemera.
Des prêtres ont été massacrés à Kidote.
The priests have been massacred in Kidoti.
Si je reviens un peu sur le massacre de Mutarule,
If I come back to Mutarule,
une femme surnommée Narukako a été éventrée.
a wife called Narukako has been wombled.
Éventrée, Bakaberibunda.
She has been wombled.
Le mode opératoire de Banyarwanda
The same mode of working of Banyarwanda
montre très pertinemment
show that
qu'ils sont déterminés à exterminer les populations Bafuliru.
they are determined to exterminate the Bafuliru people.
D'autant plus que depuis cette année-là,
Because
Since that year,
en 1997, 96 donc,
1996, up to now,
jusqu'à aujourd'hui, nous avons déjà totalisé plus de 40 massacres uniquement dans le territoire d'Uvira.
We have already totaled almost 40 massacres.
Je dis bien, nous venons de totaliser environ 40 massacres uniquement dans le territoire d'Uvira.
Only in Uvira, we have already totaled almost 40 massacres.
Je dis très bien, mes chers amis, l'objectif des Banyarwanda consiste à exterminer les populations Bafuliru.
Fact that shows that the objectives of Banyarwanda is to exterminate the Bafuliru people.
Et ça, c'est un génocide
And this shows that it is a genocide
visant à dépeupler le territoire d'Uvira
that targets to depeople mean
en vue de transplanter les populations Tutsi venues du Rwanda.
So that they might bring the population of Batutsi from Rwanda.
Nous ne sommes pas prêts à céder un seul centimètre de la terre de nos ancêtres.
We are not ready to leave even a single centimeter of our country.
Nous ne sommes pas prêts à céder un seul centimètre de la terre de nos ancêtres.
We are not ready to leave even a centimeter for the country of our grandfathers.
S'il faut qu'ils continuent à nous massacrer,
If they have to go on massacring people,
nous sommes bien d'accord qu'ils continuent à le faire.
We are ready to accept what will happen.
Mais nous n'allons pas céder aucune portion de la terre de nos ancêtres.
But we are not ready to leave even a single minute of our
J'insiste, nous n'allons pas céder une seule portion.
We are not ready to leave even a single minute.
Ce qui se passe au Nord Kivu,
What is passing in the North Kivu,
mes chers compatriotes,
my compatriots,
c'est une agression
it's an aggression
qui s'inscrit dans la même optique visant à déraciner les populations congolaises de leur terre.
Which aims at the same objectives, which are to take the population, the native population, out of their country.
Le Congo est devenu un déversoir
The Congo has become a part of we come to explant
où le Rwanda implante ses ressortissants sous le vocable Banyamulenge.
That Rwanda comes to install in our country.
Pour ne pas être long,
In brief,
je demande à la communauté internationale
we ask the community, the international community,
d'instaurer sans attendre le tribunal pénal international pour la RDC
to set forth the International Tribunal for Peace
en vue de sanctionner ces génocides qui s'opèrent contre les populations congolaises.
To punish all those people who come to punish.
Je demande au président de la République
I inquire the president of this country
s'il a besoin des effectifs pour aller combattre le Rwanda,
if he needs more people to go to make war Rwanda,
les Bafuliru sont prêts à l'accompagner.
The Bafuliru are ready to escort him.
Nous avons marre de ces massacres.
We are totally fond of, let's say, we are totally out of ourselves.
Kamutali tayari, mutali tayari kuherekeza president. Katongagela mpaka Rwanda.
Aren't you ready to go there?
Tukendi piga Rwanda, Rwanda mwabo. Bitali kwako.
Are you ready to go and combat Rwanda?
Mutali tayari?
Thank you very much.
Muli tayari?
Everybody is ready. Everybody is ready.
Muli tayari?
Are you ready to combat for that country?
Monsieur le président de la République,
Dear President of the country,
même les femmes sont prêtes à vous accompagner.
even old women, Bafuliru old women are ready to combat you.
Nous avons marre de ce génocide qui est opéré contre les Congolais.
We are ready to go and combat Rwanda.
Je descends,
Let's come back.
je m'adresse au président de l'Assemblée provinciale du Sud Kivu.
This aims to the president of the South Kivu Assembly.
Il y a 3 jours,
There are 3 days ago,
nous avons appris qu'un député provincial avait déposé un édit visant la protection des sites de massacres.
we have heard that there is a provincial deputy that have
Put an edit.
Nous lui demandons de traiter cette question urgemment, d'autant plus qu'elle rencontre notre assentiment en tant que population.
We demand you to put this on the table of discussion so that it may be tweaked quickly.
Je demande aux autorités de la cité de Kiliba,
To the authority of Kiliba,
notamment la chef de cité,
especially the chief of the city, Madam,
Madame, vous avez une lourde responsabilité.
you've got a hard charge.
Je vous promets notre soutien.
I promise you our companionship.
C'est par ces mots que je vais finir mon discours.
That's how I finish my speech.
Je vous remercie.
Thank you very much.
Lakini nilisikia population ilikuwa ikisema kama wangefanya ka msafara kidogo. Eske tutafanza?
Tunadepose maua, tunaenda kwa walizikiaka ba.
Wala tungefika kwanza na kia liua ndio tunamaliza.
Saba.
Sawa. Twabuza bantu ko kuno.
Tudepose kwanza maua.
Tukabika amauano ku monument. Abantu banabuza ko kuno katubaza atatuike bakazika bandu. Parce que baba padri, watu wamezikwa mbalimbali. Kuna masible mwa tulisible kwenye walizika watu hapa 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 hapa, sio sehemu moja na moja. Tukasema tutie fleur pale kwenye monument tu, na watu walikuwa wakipendelea wafike pale kwenye mifupa ya wenzetu pamoja na lala. Wasijui labda juu ya muda wanasema tutaishia hapa hapa tu kwenye monument. Sawa, neno la mwisho.
Kiliba, pole sana mama. Kabla nimupe mama mheshimiwa neno la mwisho, nilipenda niongeze tu kaneno kadogo tu sana, mtanipa radhi. Mkiangalia hii nafasi yetu ya kunajengewa ile massacre yetu ya watu wamewawa hapa Kiliba, namna mnaiona pale sio namna tunapende kuwe, paske tunaona kama ni fasi kila mwaka tutarudia kukumbuka waliotuacha kupitia ile monument pale, na tumejitahidi, tumefanya kadiri ya uwezo yetu na tumeijenga mahali mnaiona pale, na mnaona kwa siku hizi tunaendelesha tena kutia ingine kitu pembeni ajili tuitie na usafi mzuri sana. Lakini tuna mawazo tunayo ni hii. Kabla ya kutia ile clôture tunatia pale, tulitia juu ya nini? Hatupendi kuwe nafasi ya kila mtu akipumzikia. Unatoka na wapi unachoka, naenda pumzikia kumonima. Tunaitia kweli ye sacré ya kukumbuka wenzetu waliotuacha. Ndio maana mnaona tuko nafanya nguvu yote tutie kale kamonima pale. Na ingine tunatafuta tufanye pale ile nafasi, ile space ya karibu ya monima ile ya chini. Tulipenda watu wa Kiliba tusaidiane pamoja, tulikuwa napenda tupatie makaro pakuwe fasi ya mzuri papendeze, na kila mtu akifika pale kweli aseme watu wa Kiliba wamejikaza kutengenezea wezao waliowaacha kuwafanyia kitu ya lazima ya hii. Ndio maana tutaomba kwa watu wa Kiliba, tunaendelesha kazi ya kuzungusha, lakini hatuyaeneza vifaa vya kumalizia ile kazi pale. Tungali nakosa hii banaitaka machuma ile za kidogo kidogo, tungali nakosa tije 8 na ile ya kabambi tungali nakosa tije 5, na kipindi ile kishaisha ndio tutarudia kipindi ya makaro. Lakini tungiomba kwa ule wa moyo safi, wa moyo mwema, wa kupenda Kiliba, tusaidiane hata tije moya tutuachia nayo, tuendeleshe ile kazi pale, itakuwa vizuri sana na tutashukuru kwa ile. Asante, ni ile nipenda nipitishe tu kwa kila mtu asikie kazi tunayo kwa ile monima yetu pale. Asante, nashukuru. Karibu mama.
Jambo mara tena, tunashukuru kazi ambayo imefanyika hapa. Ninakuwa na moyo wa shukrani sana, lakini ninayo huzuni. Huzuni gani ninayo? Ikiwa kijana wa Kiliba, baba wa Kiliba, mama wa Kiliba hawezi kufika kuomboleza pamoja nasi hapa, ile ni huzuni sana, sababu hii kitu inakera.
Na kama umesikia mwenzako iko nalia na hauwezi fika kwenye iko, ninasikia huzuni sana. Vijana wa Kiliba, wa mama na wa baba, tujikaze kushikana mkono mkononi. Ikiwa hatutakuwa katika umoja, hakuna kitu tutafanya pa Kiliba. Ninawapatia hii lunettes yangu. Nikiita mtu mmoja anaweza fika na ivunja, sai sai atakavunja. Lakini nikichanga lunettes 10 pamoja, hawezi zivunja. Kijana wa Kiliba, tufanye nguvu, tukue katika umoja. Na waza nia yetu ni moja. Tunatafuta kusimamisha Kiliba. Tukijivunja vunja, hakuna kitu tutafanya Kiliba. Ninashukuru coordinateur kwa organisation yako. Ninashukuru kwa kazi zote ambazo umefanya. Mungu akubariki na kuzidishia. Kwa wanasema prochainement wa Fransa, ningeambia wamama, ikiwa tukitarajia kufanya tena mzinduo kama huu wa kukumbuka ndugu zetu, tukutaniwe tunaweka likopa moya moja. Kama ulivuna mpunga, weka kigoze moja. Kama ulivuna kalanga, weka verre moja. Na wababa, kama umepata, tunawekaka kwa avec, kama unaweza fungula kale kacompte kako kwa avec, unakuwa unatia ne fût-ce que 500 francs par mois. Peut-être tunaweza pia kufanya kwa
Kumbukumbu tena.
Kumbukumbu, kufanya Dépouillement.
kilio. Dépouillement.
Voilà. Tunafanya dépouillement. Kwa Kifulero tunasema kuti kulia? Kushibuka. Tunashibuke ngako kuno hano tunalye, tunanywe, tunashibuke abidi. Antuka kubindi bigaisha tugire ibyo. Mukuba avec mude tako ilyo gwechi umuhibika inayongere, inayongere. Mundu muguma tangashobolo kugira ibi. Imisore yitu yonene itangashobolo kugira ibi na. Sasa, ninaomba kwa ule mwenye iko na moyo mwema, kama anaweza kutupromettre, ase mimi niko na 1 dollar leo, anaweza iacha na akashimama akatupatia nayo, tutashukuru sana. Ninashukuru na tunafunga mkutano. Asante.
Biashara ya kuku ni biashara ambayo unaweza ukaanza na mtaji mdogo na baada ya siku chache ukapata kipato cha kuonekana. Kongo wafuga kuku ni wadogo. Watu huwa wanunua kuku za kutoka Brazil, Ufaransa na nchi zingine. Hizo kuku huwa wanazishindikiza na madawa, na ile madawa baada ya miaka inakuja kuleta matatizo katika afya yetu. Basi leo Ni Tunda tunawaonesha mashine ambayo itakusaidia kutotoa vifaranga. Unaweka ndani mayai, baada ya siku 21 inatotoa vifaranga. Hii mashine inatumia umeme. Pia tutakupatia na converter ambayo itakusaidia kuweka moto kipindi moto utapokwenda. Ukihitaji kununua hii mashine kwa bei ya China, bei nzuri, tutafute kupitia w3.nitunda.com, ama unaweza kutafuta kupitia WhatsApp yetu kwa namba ambayo unaiona hapo hivyo. Karibu, tutafurahi sana kukuhudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho, pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
juu. Kibenge TV.